Ebana, kuna moja kati ya habari mbaya ambayo imetufikia sasa hivi kuhusiana na producer mkali sana, producer mkubwa anayefanya kazi na Diamond Platnumz, yani huyu hapa nikiwa namaanisha Zombie S2kizzy. S2kizzy bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare kuvamiwa na watu wasiojulikana, watu ambao wanadai wao ni security, lakini kwa lugha rahisi tunaweza tukaita majambazi. E bana, S2kizzy asubuhi ya leo kabisa ameshare picha ambayo kwanza inagiza, haina kitu chochote, yani haionyeshi kitu chochote. Alafu kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio na hawa wanaodai wao ni security na pia ulinzi shirikishi, HS Security, akaiandika hivyo kwa hashtag. Studio pia kulikuwa na watu ambao walipigwa kama wezi, wanawake walilazimishwa ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na ninakatishwa sana tamaa mimi kama kijana ambaye natafuta riziki na kazi zetu kwa kukesha tukihangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa sana mioyo yetu na vitu ambavyo havina hili wala lile. Bana, mwisho S2kizzy akawatagi Wasafi TV, akawatagi Wasafi FM, Clouds FM, Clouds TV, Millard Ayo, Bongo 5, EFM, East Africa Radio, Samisago, Dizzim Online, Global TV, Kelma Story, TZ, Times FM na Jicho la Uswazi. Lengo la S2kizzy kufanya hivi ni kufikisha ujumbe kwa haraka, kwa sababu amestaja moja kati ya media ambazo zinafanya poa. Ametagi hapo hizo media ili taarifa ifike kwa walengwa kwa urahisi. Bana, hebu tuangalie hivi vitendo, kwa nini vinakuwa vinatokea. Kama umenukuu vizuri, moja kati ya line ya S2kizzy amesema sisi ni vijana ambao tunatafuta riziki kwa kukesha usiku mastudio. Inakuwaje tunakuja kukatishwa tamaa na watu ambao hawajulikani? Tunakuja kukatishwa tamaa kwa sababu ambazo sio za msingi. S2kizzy kitu ambacho pia kimemuuma ni hao majambazi, mimi nasema kwa sababu wao wanadai ni security. Hakuna security yoyote Tanzania ambaye ana uwezo wa kwenda kumvamia mtu, lakini security ambao sisi tunawafahamu Tanzania ni wale wanaolinda mali za watu na watu wenyewe. So kwa lugha rahisi hawa ni majambazi. So moja kati ya kitu ambacho kimemkera sana S2kizzy ni watu hao kuwafanyia wateja wake ambao walikuwepo studio ambao ni wanawake vitendo vya kinyama ambavyo havitakiwi na ni vitendo vya kukemewa, kama kuvuliwa nguo wanawake waliokuwa mule studio. Ni vitu ambavyo of course havielezeki, ni vitu ambavyo vinatakiwa kukemewa na visijirudie tena. Bana, sisi kama Duma TV tunatoa pole ya dhati kwa producer S2kizzy, na ikumbukwe kuwa S2kizzy this time amekuwa akifanya kazi sana back to back na Diamond Platnumz, amekuwa akifanya kazi na Wasafi, kina Rayvanny, kina Mbosso na wasanii wengine kutoka WCB, lakini pia nje ya WCB. Ni mmoja kati ya kijana ambaye anapambania anachokiamini. Alianza kimchezo mchezo, this time ni ukizungumzia maproducer wakubwa Tanzania, basi namba moja utamweka S2kizzy, alafu pili utatafuta producer wengine. Bana, vitendo kama hivi ni vitendo vya kinyama, ni vitendo vya kukemewa na ni vitendo ambavyo sisi hatutakiwi kufanyiana sisi kwa sisi, yaani binadamu hatutakiwi kuoneshana unyama ambao hauna sababu ya msingi. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. Hii ni Duma TV. Subscribe pia hapo ili upate kila update ambayo inakuwa inatokea. Asante.
DX Cross.